Msikilizaji na mfuatiliaji na mtazamaji vile vile wa Umela Media, basi karibu kwenye ulimwengu wa tetesi za usajili nchini Tanzania, ambapo mpaka hivi sasa bwana, tetesi zimezidi kuwa za moto kweli kweli, na hapa ninayo moja kutoka pale Simba Sports ambayo inamhusu Mzamiru Yassin, moja kati ya viungo bora kabisa kwa kucheza kwenye klabu ya Simba, ambaye kwa hivi sasa anatajwa kwamba huenda akaondoka ndani ya Simba Sports na kutimkia kunako TRA United, zamani ikifahamika kama Tabora United. Unapokuwa unaizungumzia TRA ni Tanzania Revenue Authority United, timu ambayo inamilikiwa na mamlaka ya mapato nchini Tanzania kama ilivyo URA kwa Uganda. Sasa Mzamiru Yasini anaonekana kuwa ataikosa nafasi kwenye kikosi cha kocha mpya ambaye amewasili ndani ya Simba, Steve Barker, na kumbuka kwamba Steve Barker tayari amekwisha kutangaza kwamba kwenye dirisha dogo anahitaji wachezaji wengine wapya kuingia ndani ya kikosi cha Simba. Maana yake inabidi wengine waondoke na kumpisha aweze kufanya kazi na wale ambao watakuwa amewachagua. Kwa hiyo Mzamiru Yasini kwa mashabiki wa Simba huenda wakamkosa kama makubaliano yatakwenda vizuri kati ya TRA United, Simba Sports pamoja na mchezaji mwenyewe. Kama ataondoka Mzamiru Yasini ndani ya Simba, ukumbuke kwamba atakuwa ameondoka mchezaji mwingine ambaye amecheza kwa muda mrefu sana ndani ya Simba, kama ilivyokuwa kwa Mohamed Hussein ambaye alitumikia Simba kwa zaidi ya miaka 10, lakini akatimka na kuondoka kwenda Young Africans. Mzamiru Yasini pia amekaa kwa muda mrefu sana ndani ya Simba Sports, na kama ataondoka, manake ndani ya Simba mchezaji mkongwe atakuwa amebaki Shomari Kapombe. Huyu ndio mchezaji ambaye atakuwa amekaa kwa muda mrefu zaidi kuliko wachezaji wengine ndani ya Simba kwa wanaocheza kwenye kikosi, achana na wale ambao hawapati nafasi. Simba na mashabiki wake, kaeni msubiri muone itakuwaje kama Mzamiru atafanikiwa kutia ngumu kubaki Simba ama atakwenda TRA United kwa ajili ya kucheza huko ambako anaweza kupata nafasi kubwa zaidi. Tetesi nyingine za soka ndani ya Simba, basi mimi nikwambie tu kwamba nitakuwa nakusogezea karibu muda wote. Kumbuka kwamba kwa hivi sasa na wenyewe Simba bwana, pale eneo la goalkeeping ukumbuke Kamara amekwisha kuumia, hali kadhalika goalkeeper nambari 2 kwa maana ya Ayubu Suleiman naye pia amekwisha kuumia, na Simba wanakwenda kuanza tena amecheza klabu bingwa barani Afrika. Je, watakubali kwenda na Hussein Abel au yatafanyika mabadiliko mengine na kumsajili golikipa mwingine? Bana, kupitia hapa hapa Umela Media nitakujuza A to Z.